Shule hii mimi nimesomea kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. La kwanza tulikuwa tunasomea huko. La saba nilimalizia hilo. Ila hapakuwa pazuri pazuri hivi, palikuwa haya rangi ilikuwa haipo. Na madirisha yalikuwa hayapo yenye nyavu. Sisi tulikuwa tunapitia hata dirishani ukiwa unataka kutoroka kwa mwalimu. Lakini kikubwa nimefurahi kufika kwenye shule hii. Lakini kwa sababu na mimi hapa ndio mwanzo wa maisha yangu. Na sisi tulikuwa tunatoka Rubambangwe kwa mguu tunakuja hapa, tunarudi kwa miguu jioni. Lakini nimefurahi wanafunzi mmechangamka, wanafunzi wazuri, na nina uhakika mtashinda vizuri. Wangapi wanataka kushinda mpaka sekondari? Wote mtashinda. Sekondari oye! Chato oye! Lakini nichukue nafasi kuwapongeza sana walimu. Mnafanya kazi nzuri. Tumeamua katika mwaka huu kuanzia mwaka jana tulipoingia madarakani baada ya kutuchagua kwamba tutakuwa tunatoa bilioni 18.777 kwa ajili ya elimu bure. Nina uhakika hata hapa mwalimu zinafika. Kila mwezi tunatoa bilioni 18.777 kwa ajili ya kuwahudumia watoto wetu wapate elimu bure ili kusudi watoto wengi wasome. Nimefurahi na mwalimu mkuu amezungumza na hapa hela huwa zinafika. Tunafanya hivi kwa lengo kubwa tu moja la kuhakikisha Watanzania wengi wanaostahili kwenda shuleni wanakwenda kusoma. Kwa sababu siku za nyuma watoto wetu saa nyingine walikuwa wanashindwa kwenda shule za msingi na saa nyingine kujiandikisha kwa sababu elimu ilikuwa ya kulipia. Ninachowaomba ninyi watoto, na mimi nimekuwa mtoto wa hapa, natoa wito kwenu kwamba msome kweli kweli. Msitengeneze muda wa kwenda kufanya mambo mengine ya ovyo. Kama serikali imeamua kutoa elimu bure, basi na ninyi msome kweli kweli. Lakini nitoe wito pia kwa walimu, moyo mlionao wa kuwajali watoto wetu muendelee kuwa nao, na zile fedha zote zinazotolewa kwa ajili ya elimu bure zisitumike vibaya, na kwamba pasiwepo na wanafunzi hewa. Lakini la tatu, na mimi nitawachangia hapa madarasa matatu. Hayo madarasa matatu mimi nitatuma mafundi watakuja kusimamia wenyewe, nitaleta simenti mwenyewe, nitaleta mabati mwenyewe. Yakishakamilika mimi nitawakabidhi walimu. Mnayakubali hayo madarasa nijenge au hapana? Wangapi wanasema nijenge hayo madarasa? Haya, ninawashukuru sana. Lakini nitajenga tena ofisi moja ya walimu, kwa sababu walimu ndio mimi wamenifikisha hapa. Nakumbuka kule nilikuwa nafundishwa na mwalimu Bandeke, palikuwa na mwalimu Koroneli, palikuwa na majina mengi ya walimu, mwalimu Fabiani, mwalimu Zena, bado nayakumbuka majina, na hao walimu ndio wamenifikisha hapa mimi. Na ninyi nawaomba wanafunzi muwapende walimu hawa. Hawa walimu ni muhimu katika maisha yao. Na mimi nawashukuru sana walimu kwa sababu msingekuwa ninyi walimu, mimi nisingefika hapa nilipo. Kwa hiyo nawashangilia sana na wapigia makofi walimu wote. Naomba msichoke kufanya hii kazi. Na bahati nzuri na mimi baada ya kumaliza hapa pia nilikuwa mwalimu. Tuipende kazi yetu, tuwasaidie hawa vijana wetu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mmenimisi? Na mimi nimewamisi mno.
Karibu.
Kwa hiyo mlikuwa mnasemaje? Nikae tu hapa. Sasa si nimekaa karanga hamna.
Tunakuona kwa nadra.
Nisiende, siendi, mimi niko hapa. Na karanga hamna.